Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Habari zenu waandishi wa habari, tumekutana tena, lakini pia kwanza nitoe shukrani zangu za dhati. Mwitikio wenu umekuwa ni mkubwa, asanteni sana na Mungu awabariki. Kuna lengo kuu moja tu la kuitana hapa. Unajua mimi nilipigika, nilikula kichapo kikali. Nilikuwa nafanya interview na kituo kimoja. Katikati ya interview kuna mashabiki wenda wazimu wasiopenda maisha yao wakanivamia katikati ya interview, wakanipa kichapo kikubwa. Nikakimbizwa hospitali, nikaanza kupewa huduma. Wakati napewa huduma, nawasiliana na tajiri bilionea Matiabo kwa wale timu Mioshi, maana nimevamiwa na timu Mioshi ndo wakanipa kichapo, sio siri. Nilipewa kichapo na timu Mioshi, wale wanaovuta sigara poli ndio walionipa kichapo, na mla sigara poli ndiye aliyewaagiza. Na swala hili linashughulikiwa. Tumeshakaa na mwanasheria tayari, kwa sababu kama ni matusi, nani ametukana matusi makubwa? Nani amekashifu kama yeye? Yeye ndo ametoa kashfa kubwa sana na matusi makubwa kwa wasanii wenzake, tena hususan kwa wasanii waliomlea na kumkuza na kumfanya awe mkubwa. Yeye ndo alitoa matusi makali makubwa na kutukana watu na kukosa fadhila. Maana mtu aliyekusaidia akakufikisha katika maisha, akakupa maisha, umekuwa na maisha makubwa, unapaswa kumshukuru, sio tena kuanza kumtukana matusi na kumshambulia. Kwa hiyo wakati niko hospitali baada ya kushambuliwa, nikamwambia Matiabo from USA, nikamwambia mimi niko hospitali hapa, kuna watu naona wengine wana operation, wengine wana mahitaji 1 2 3 4 5, lakini hawana msaada. Uliniambia una mpango wa kutaka kusaidia watu, hawa watu wanahitaji. Tukaongea na muhusika wa pale hospitali, na mimi kwa bahati nzuri nililazwa katika hospitali hiyo hiyo. Tuangalie ni wagonjwa gani ambao wamekosa huduma ama wamekosa msaada, wameletwa pale hospitali lakini hawana msaada, hawana mtu wa kuwasaidia. Fikiria, nimekula kichapo kikali mpaka ubongo umesheki, lakini bado na moyo wa kutaka kusaidia Watanzania wenzangu walioko pale ambao hawana msaada. Tukawasiliana Matiabo, gharama pale tulivyokaa na management ya pale hospitali, wakatuambia kuna watu takribani 15. Tukaangalia gharama zinazohitajika ni takriban kama milioni 5-6. Basi bwana Matiabo akaklia zile pesa akatuma, na sisi tukalipia pale, na wale wagonjwa haraka iwezekanavyo wakaanza kupata matibabu. Nashukuru Mungu kuna wengine wameruhusiwa tayari, lakini kuna wengine bado wanaendelea na matibabu. Hata mimi bado naendelea na matibabu, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya jambo hili. Huyu dada mnayemuona hapa, wao wana kikoba. Kikoba chao kinaitwa Women Group. Ni mwenyeji tu hapa mbele tu, anakaa tu hapa, hata sio mbali, karibu na Mabibo Hostel. Wao kwenye vikoba. Sasa kwa bahati nzuri alisikia kwamba Mr. Pimbi ametangaza kuna mtu anaitwa Matiabo from USA anatoa msaada, akanifuata.
Akaniambia bana, sisi tuna kikoba lakini tunafeli kwenye kutoa mikopo kwa ajili ya biashara. Wengi wetu tuliopo kwenye kile kikoba, wengi wetu ni maskini, hatujiwezi, hali zetu ni duni na mitaji yetu ni midogo midogo. Sasa Mr. Pimbi, nimesikia taarifa kwenye mitandao ya kijamii 1 2 3 4 5. Naomba msaada wako kama itawezekana. Haombi msaada yeye, anaomba msaada kwenye kikoba. Mimi nikamwambia sawa, nalishughulikia. Leo hii hatubabaishi, kwa sababu nilimwambia Matiabo kwamba kama unafanya kazi na Mr. Pimbi, Pimbi ni brandi kubwa na wengi wanamtambua kama mzee wa busara. Sasa kila kitu lazima kinyoke. Unasaidia watu hospitali, tunataka pesa zitumwe. Tunasaidia watu kwenye vikoba, tunataka pesa zionekane, sio bla bla maneno, pesa zionekane. Na nawakaribisha Watanzania wote, wote Watanzania. Una shida yoyote ile ambayo inakukabili, inahitaji pesa, inahitaji kitu chochote, umekwama, yupo tumaini na kimbilio la wanyonge, Matiabo from USA ndio tumaini lenu. Umekosa mtaji, unahangaika siku nyingi, una ugonjwa unaokusumbua, unahitaji matibabu, pesa huna, ni kijana mhangaikaji, kila unachokifanya kinashindikana, umekosa mtaji, njoo, yupo tumaini lenu, anaitwa Matiabo from USA, akiwa anashirikiana na the president Jini Mkatakamba, anayesababisha watu wanatuma vibaka kuja kunikaba. Hii ni cheki ambayo tunamkabidhi dada hapa kwa ajili ya vikoba vyao. Mnaweza mkazumu ili mpate ushahidi, maanake nyinyi watu hawachelewi kusema oh, Mr. Pimbi umefeki na 1 2 3. Hii ni cheki, ni cheki ya milioni 20. Hatubabaishi, sio milioni 2, milioni 20. Hii milioni 20 inatoka kwa ajili ya kikundi hiki kinachoitwa Woman Group, ni kikundi cha kikoba. Milioni 20, cheki hapa. Tamkabidhi dada mbele yenu, ataondoka nayo. Baada ya hapo, kama kuna wengine wanahitaji msaada, wanahitaji chochote kile, na wakaribisha, milango iko wazi, njooni muwasiliane na Mr. Pimbi. Ni cheki ya milioni 20 hii hapa. Mnaoshindwa kuzumu vizuri, mseme ni cheki ya milioni 20 hii hapa. Dada, mimi naomba nikukabidhi cheki hii hapa ya milioni 20, na tafadhali tafadhali usiwe mnyonge. Mambo yameisha kuanzia sasa, unyonge ondoa. Umeelewa? Tusimame. Mimi hata nikisimama ni vile vile, sijui nisimame juu ya kiti. Mimi hata nikisimama ni yale yale. Tuweke hivi. Hii hapa ni cheki ya milioni 20. Dada yangu, usiwe mnyonge, kuwa na amani. Kuanzia sasa hapa sasa mitaji nje nje. Mtakaa nyinyi pamoja na uongozi wenu, mtaangalia namna gani ya kutoa mikopo kwenye kikundi chenu ama hicho kikoba chenu.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV